Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwa ni jioni kabisa ya Jumanne, jioni kabisa ya siku ya pili kabisa leo ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika jioni ya leo kabisa, kwa wale ambao tulikuwa nao kwenye taarifa za mchana, lakini pia karibu sana kwenye taarifa za jioni kwa wale ambao wako Afrika pale Kongo na pale Tanzania. Lakini leo tuna habari nyingi sana ambazo zinazopatikana bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo kama vile maeneo zote za vita ambayo yanazidi kupamba moto. Hali inakuwa ni tete sana siku hizi, lakini pia habari ambazo tunazo tutakwenda kukuambia kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita pamoja na uchambuzi jioni ya leo. Majina naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji ambaye anazidi kukupa habari za jioni ya leo ya Jumanne au siku ya pili. Karibu sana kwenye uchambuzi wetu, lakini pia kwenye taarifa zetu za habari. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Kabare, vita kali imeripotiwa kati ya wazalendo pamoja na M23 au AFC M23 maeneo hizo za Kabare. Tutakuja kuambia kile ambacho kinachoendelea. Ruzizi, maeneo za Katogota na Kamanyola, mwanaume mmoja ameweza kukamatwa. Habari hizi tumeshindwa kuvumilia kwa sababu zimetukuta na zimesambaa sana, lakini pia ikabidi tu tuzipandishe kwa sababu watu wengi waweze kuzipata. Tumeweza kuambiwa sana, pandisha tu, pandisha tu, kwa hiyo lazima tukwambie hizo habari. Mwanaume mmoja ameweza kukamatwa na dawa za wazalendo, lakini pia alikuwa ni tretre akiwa anaonesha M23 njia na kuwachanja dawa za wazalendo. M23 kila siku vichwa vinawaka moto, pamoja na baopoza ambao walikuwa wanagombea viti vya urais pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama vile wakina Moise Katumbi, wakina Joseph Kanambe, lakini pia na wengine wengi sana ambao wanachemuka vichwa, wanataka tu wakamate Uvira ili waendelee na vita au wapige kudeta maeneo za DRC. Majina yangu ni Muteba ambaye anazidi kukupa taarifa za habari moto moto za jioni ya leo. Karibu sana, nafikiri ni saa 1 huko pale DRC, lakini wale ambao wanakaa Marekani ni saa 5 kwenda saa 6 ya mchana. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Mapambano makali yameweza kuripotiwa siku ya leo maeneo za Bugombe. Maeneo za Bugombe mapambano makali sana yameweza kuibuka mapya kabisa dhidi ya AFC M23 na wazalendo. Mapambano yamewaka moto na watu wanakimbia, nyumba zinachomwa moto, hali ya maisha inakuwa ngumu, watu wanaathirika, hakuna chakula, hakuna hata maji. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, watu wanakimbia maporini. Yani hali inakuwa ni ngumu sana maeneo za Bugombe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, lakini sio Bugombe tu, na maeneo mengine za Kirunga, maeneo za Kirunga, hali ni hatari, hali ni moto, hali ni balaa. Kila ambacho kinachoendelea ni hatari sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hali inakuwa ni moto moto, hali inakuwa ni mbaya sana kwenye vita, lakini wazalendo wakizidi kusonga mbele na wakizidi kupeleka moto dhidi ya M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ndizo habari zinazo. Vita hii imeweza kuibuka leo tarehe 15 mwezi wa 7, jioni, mchana wa leo pia na jioni nzima, hali ni tete sana maeneo hizo, lakini pia maeneo za Kabare, kila ambacho kinachoendelea ndugu msikilizaji na mtazamaji. Naam, na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mapambano hayo makali yanazidi kuendelea maeneo hayo ya Kabare. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wazalendo wanazidi kufanya kazi kwa sababu ndo jukumu lao, na wanazidi kupambana ili kuzidi kutetea udongo wa mababu zao au mababu zetu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, lakini sio hapo tu, hata maeneo mengine sasa hivi tunavyozungumza, tulivyosema na nyie kwenye taarifa zilizoendelea, maeneo za Katana ni bado mapambano yanaendelea, maeneo za Ruiru bado mapambano yanazidi kusonga mbele ndugu msikilizaji, na maeneo za Kaungu hali inazidi kuwa tete, watu wanazidi kuama kukimbia na kuingia maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, wakimbizi ni wengi sana Ambao wanaelekea maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni wengi mno, wanazidi kusonga, wanazidi kusongea kabisa maeneo za Kavumu. Ni wengi kwa sasa hivi. Familia moja unakuta inapokea 40 personnes, 50 personnes. Ni wengi sana maeneo za Kavumu tunapoongea na nyie hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini habari ambazo tunazo tena kwa muda huu ni kwamba mwanaume mmoja maeneo ya Ruzizi, ngambo za Katogota huko, ameweza kukamatwa, ambaye alikuwa ni traitre kabisa na ni mtoto kabisa, ni vrai Congolais, ni mkongomani halisi sana. Amekamatwa na dawa za kizalendo akiwa anakwenda kuchanja M23. Vita hii itaisha lini wakati wa Kongomani sisi wenyewe tu inakuwa ni batretre, tunakuwa ni waasi wa namba moja? Tutakwenda kupigaje adui? Tutapigaje adui M23 ambaye anajulikana kwa majina rasmi kama Wanyarwanda? Tutawapigaje wakati bado sisi wenyewe Wakongomani bado akili hazijakaa vizuri kichwani? Tunapambana na M23, lakini Wakongomani na wao wanazidi kusaidia tena M23. Kwa hiyo vita hii bado inasonga mbele sana, kwa sababu hali itakuwa ni ngumu sana. Ndugu msikilizaji, amekamatwa na dawa zote za wazalendo. Ngoja tukuwekee picha yake hapa ili muweze kumuona. Nafikiri umeshaona picha hizo, umeshaziona sana kwenye magrupu, umeshaziona, lakini lazima tuziseme kwa sababu hii ni TV, pia watu wengi duniani watazidi kumuona na kumjua zaidi. Na amekamatwa. Baada ya kukamatwa, kinachohuzunisha ni kwamba wamemkamata alafu wanakwenda kumwachia tu, eti ameenda ku centre, sijui ameenda ku FARDC, sijui ni nini. Wazalendo, mnapokamata watu kama hawa, sio watu hata wa kupiblie. Haiko watu wa kupiblia hao, mpeleke wapi sijui wapi. Mkiwampeleka kwa FARDC, manake mnataka tena wamwachie au aanze tena kufanya hizo kazi. Kwa watu wengi wanasema kwamba watu kama hao wanapokamatwa ni kupotezwa tu, haina hata haja ya kupeleka mbele. Ni mkongomani halisi kabisa, amekamatwa na dawa zote za kizalendo, lakini pia alikuwa anaonesha M23 njia nyingi za maeneo za Katogota, maeneo za Kamanyola, maeneo zile zote ndiyo issue yake na ndio kazi yake. Ameweza kuanguka ndani ya mikono ya wazalendo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama mnavyoona picha yake hapa, tunazidi kuwaonesha picha yake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, unazidi kufuatilia taarifa zetu au unazidi kusikiliza taarifa za habari kupitia chaneli ya Muteba TV. Na picha yenyewe ndio hiyo kabisa, na ndio huyo jamaa kabisa. Yeyote atakayemuona ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Tunaendelea na taarifa zetu za habari. Nakwambia kwa sasa hivi vichwa vinachemka. M23 pamoja na viongozi wao akiwa ni Joseph Kabila pamoja hata na wakina Moise Katumbi na watu wengine wote ambao wanachemuka, wanataka tu wapindue serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kwa kila ambacho kinachoendelea. Juzi wameweza kukamata general mkubwa kabisa akipanga kabisa njama ya kufanya mapinduzi au ya kupiga coup d'etat ili aweze kuchukua urais pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji, nafikiri tulikutangazia habari hizi. Lakini pia sio hao tu, waasi ni wengi sana ndugu msikilizaji kwenye serikali ya Kongo, yani imeoza. Waasi ni wengi sana ambao wanaozidi kuonekana kwenye serikali, kuanzia wanajeshi, wabunge, wanani, mpaka sasa hali inakuwa ni ngumu. Lakini pia hata Moise Katumbi, kila ambacho kinachoendelea kwenye maeneo zote wanachemka, wanahitaji tu wao wapate uongozi, na ndio maana wanasupport sana AFC M23. Tunajiuliza hawa watu wanatoa pesa wapi? Wanatoa pesa wapi? Pesa zote za Moise Katumbi, pesa zote za wakina Kyabula. Kyabula na yeye amekimbia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, amekimbia kwa sababu na yeye ni waasi ambao wanaozidi kudhibitika na kuonekana kwamba hawa ni waasi. Baada ya kuitwa Kinshasa amekwenda Santras, amekimbia, hajaonekana mpaka sasa, ndugu msikilizaji. Na uvumi unavyozidi kuendelea, hawa wakina Kyabula wanaweza kwenda kujiunga na M23. Yaani wanafanya hivi, wakigundua wale waasi wanakimbia moja kwa moja kwenda kujiunga na M23. Wanaona sasa Goma na Bukavu ndipo maeneo ya kwenda kukimbilia. Yaani ukiwa tu muasi unakimbia Goma, unakimbilia Bukavu, unakimbilia Rwanda. Lakini pia sio hivyo tu, wengine mageneral wengine wameweza kukamatwa.
Kukamatwa na message wakiwa wanachati au wakiwa wanaongea na maskofu wa kanisa Katoliki. Mtatusamee kidogo kwa kuongelea jambo hili. Kanisa Katoliki ni kanisa ambalo lilikuwa linajulikana kama vile ni kanisa takatifu zaidi duniani, kwa sababu ndilo kanisa ambalo lilikuwa linaonekana kama vile ni la watakatifu. Lakini kwa sasa maaskofu wao wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaonekana sana kwa ukaribu wakihusiana na M23 na AFC M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hatutakosa kusema hivi kwa sababu tumevumilia na tumeona tu lazima lisemwe. Kwa nini maaskofu wa kanisa la Katoliki hasa wanaopatikana DRC wanaonesha sana kujiunga na M23? Wanaonekana messages zinaonekana wanapokea rushwa. Tunaona wale ambao wanapatikana Goma wanakaa mpaka wanabariki maskofu hao wanakwenda kubariki mpaka waasi wa M23 wakiwemo wakina Corneille Nangaa, wanaonekana wakiwa ukaribu sana maeneo za Goma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kitu ambacho watu wengi sana wanasikitika na hawataki kukiona kikiwa kinaendelea. Sasa hiyo inakuwa sasa ni kuchafua kanisa takatifu ambalo ni la Mungu, la Katoliki. Kwa hiyo maaskofu hawa watakuja kuharibu sifa za kanisa Katoliki maeneo za DRC wakati linaaminika sana kwamba ni watu wa Mungu. Kwa hiyo baadhi ya maaskofu na baadhi ya mapadiri wanazidi kula njama. Tunaposema kula njama, yani wanazidi kuwa karibu sana na viongozi wanaoongoza M23. Lakini watu wengi sana walali wa M23 wanataka tu wakamate mji wa Uvira. Kuna picha nyingi sana zimeweza kutembea na hatuwezi kuvumilia kuziacha, na uongo huo ukiwa unatembea mitandaoni. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hii picha ambayo tumeweka hapa pembeni inaonesha maskari wako kwenye mirongo hapo, ni wengi sana. Tunaona habari hizi zinatembea, wanasema kwamba hao maskari tayari wako Uvira, wako Fizi, wako Minembwe, kitu ambacho si kweli kabisa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunakwenda kuhakikishia kwamba Uvira kuna usalama mkali sana, ambapo hakuna M23 ambaye anapatikana maeneo za Uvira. Hii unaona hii, haya mapicha haya ni picha ambazo M23 wanatembeza na wakisema kwamba tumeshakamata Uvira, tumeshakamata. Wamepita wapi? Wakati Luvungi tupo, maeneo zote za Katogota tupo, kule kote wamepita njia gani mpaka wafike Uvira? Na kama wamefika Uvira wamepita njia gani? Na ni kitu ambacho hakipo. Tuweze tu kuwatoa wasiwasi wa Kongomani wote wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na maeneo mengine mengi sana ya DRC, ni kwamba haitawezekana M23 kuweza kuingia maeneo za Uvira. Hicho ni kitu ambacho hakipo, ni ndoto kabisa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, msifate mahabari za adui. Adui nguvu kubwa ni mitandao. Na mitandao ya kijamii ndiyo silaha kubwa ambayo inazidi kusonga mbele na inazidi kuonesha ya kwamba tumekamata hapa, tumekamata hapa. Kwa hiyo sisi kama Muteba TV tupo hapa kukwambia ukweli na kile ambacho kinachoendelea kwamba Uvira kuna usalama wa kutosha. Uvira kuna usalama wa kutosha. Hakuna M23 ambaye ameshaingia kwenye pori lolote la tarafa la Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuwaondoe off na wale wote ambao wanachanganyikiwa, wanakuambia sisi hapana, M23 ameshakuwa Uvira. Hakuna Uvira iliyokamatwa. Kama mnavyotuamini sisi, Uvira kuna amani ya kutosha, wala hakuna hata habari ya M23. Hizo ndizo habari za Uvira. Lakini tunapoendelea na uchambuzi wetu kwenye channel ya Muteba TV, ni kwamba lazima tuwe makini Wakongomani kwa inatakiwa tuwe makini sana Wakongomani popote tulipo. Unaangalia Mkongomani halisi anakamata M23, anampitisha munjia za chochoroni ili aweze kuendelea na mapambano mbele. Huyu atakuwa ni Mkongomani gani? Na unakuta Mkongomani halisi, na wakati huu haiko wakati wa kugombana kwamba mimi ni Mfulero, mimi ni Mushi, mimi ni Mkasai, mimi ni mtu fulani, mimi ni Mbembe, mimi ni mtu no. Wakati huu ni wakati wa kushikamana. Haiko kwamba oh, mimi nimetoka Butembo siwezi gombana, mimi nimetoka Fizi siwezi gombania Bukavu. Yote kumbuka ni Kongo.
Yote kumbuka ni Kongo, ikiwa ni Uvira ni Kongo, ikiwa ni Baraka ni Kongo, ikiwa pia Goma ni Kongo, ikiwa Butembo ni Kongo. Kwa hiyo ni wakati wa mkongomani kugomboa nchi yake. Haiko kugomboa kwamba mimi hii ndo rejo yangu, hii ndo tarafa langu, hii ndo kijiji changu, ndo ngoja nifungie hapa. Tukifanya vile tutakuwa tumekosea sana. Kwa hiyo ni wakati wa kuungana, makabila yote tuungane ili kutetea nchi au udongo. Kumbuka udongo huo ukipotea, kupata wengine udongo mwingine utakuwa ni hatari. Lakini namba zetu za simu, kama una misaada yoyote ya kusaidia wazalendo popote ulipo duniani, na unaweza ukatuandikia kupitia namba hizo ambazo zinazopatikana hapo, alama ya kujumlisha 859 3388406 au kwa lugha ya Kifaransa plus 1 859 33 88 406. Ni Muteba TV. Hizo namba ukiandika message ukiwa na msaada wa wazalendo utatuandikia, na msaada huo tunakuhakikishia kwamba unapaswa kufikia wahusika. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, chaneli hii inazidi kukupa habari. Lakini kama ni mara ya kwanza umesikia taarifa zetu za habari hapa, usikose kusubscribe ndani ya chaneli hii, usikose kulike, comment, pia na kushare kwa watu wengine, ili utazidi kupata habari moto moto kupitia chaneli ya Muteba TV. Naam, tunazidi kukupa habari motomoto inayopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakongomani tuungane na tuwe kitu kimoja ili kuweza kugomboa nchi yetu. Bila mkongomani kugomboa hakuna mtu mwingine. Tuone mfano moja, wanajeshi wa SADC waliondoka, walienda. Wanajeshi kutoka Tanzania walienda, wanajeshi wote wageni waliondoka, manake waliachia wakongomani wenyewe kwa wenyewe wagomboe nchi yao. Hakuna msaada tutakaosubiria kwamba ngoja Amerika ikuye ishushe vikosi. Amerika ikikuya kushusha vikosi ni kuja kuiba tu dhahabu. Naam, hakuna jambo lingine, ni kuja kushusha tu dhahabu, kuiba dhahabu, kupeleka. Nchi zingine zikija ni kuiba. Kwa hiyo ni wakati wa mkongomani mwenyewe kusimama. Ijapokuwa serikali ya Tshisekedi nzima ilikuwa ameingia kwenye moto mkali sana. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni rais mzuri sana, ni president mzuri sana ambaye anafanya kazi nzuri ya serikali yake, lakini wanaomzunguka wote ni M23 wakina ni wengi sana, tuweza hata kuwataja majina. Bunge lote linajaa kwa sababu depuis balikamata Goma na Bukavu, bunge alijakaa chini na kuzungumza na kwamba inakuwaje tutakwenda kugomboa Goma na Bukavu, inakuwaje eski tutakwenda kugomboa. Wakina Vital Kamerhe wapo kimya kabisa, hawazungumzi, na ndo Goma na Bukavu ni mtu wa Est, lakini amekaa kimya. Angeweka nguvu kubwa sana kwenye serikali ya kwamba lazima nani serikali ipeleke misaada mingi kwa wazalendo na watu wengine, lakini Vital Kamerhe amekaa kimya na ni mtu wa Est. Sasa tunategemea nini wakati ndo waasi wa kwanza wa M23 ni mtu wa karibu sana wa Joseph Kabila? Wanazungumzaka tu kutaka kupindua nchi, kutaka kupiga kudeta, ndiyo kazi inayoendelea. Na wanajeshi wote wawe makini. Angalia kama huyu ambaye alikuwa anapatikana maeneo General wa Lubumbashi ambaye kutaka kupiga kudeta, lakini sio hao tu, maaskofu wengine wa kanisa Katoliki wanakuwa wanajiunga na M23 na kutaka kuuzisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane tena panapo majaliwa. Channel ni Muteba TV. Mimi majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye mtangazaji wako ambaye huwa nakupa taarifa moto moto. Ni habari za jioni kabisa. Tuwasalimu wote wanaopatikana Marekani, wanaopatikana Canada, wanaopatikana Australia au Australia, au wanaopatikana maeneo za DRC, wanaopatikana Burundi, wanaopatikana Tanzania na duniani nzima kwa ujumla. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.